Haiwezekani watu yani watu sita, watu saba, maana Yanga ni ya saba sasa. Unapofadhili timu sita, mfadhili mmoja, ina maana kuna kitu kimoja tu umekisudia kwa ajili ya faida ambao ni Yanga. Umepata zuri. Kwa hiyo GSM amejua kwamba msimu huu Yanga toboi. Alijua kabisa kwamba msimu huu Yanga toboi. Ndio maana ameamua kufanyaje? Kuleta timu zingine sita kuzifadhili ili zimsaidie. Hata TFF walichokifanya ni yani kinyume na utaratibu wa kisheria. Wakili wamefumbia macho jambo hili kwa sababu anajua labda kuna mrungula wamepewa. Ndio maana amekaa kimya. Umepata vizuri? Haya nazungumza ni mawazo yangu. Hapa kuna unabii. Lakini kwenye maono sasa ni ushindi wa Simba. Kwa mfano, ligi ya mabingwa Afrika, Yanga atoboi. Simba anaenda, Yanga anabaki.
Kwa nini umesema hivyo? Unaona nini?
Acha mambo kwa nini? Mimi ndo Mungu wa Simba na Yanga Tanzania. Melo, kwa mambo ya mechi ndio mwamuzi. Na kauli yangu ni sheria. Sema Simba wasijisahau kama msimu uliopita walivyofanya ujinga, wakanibeza, wakanidharau, wakaishia kuogelea maji ya mtaroni. Umepata vizuri? Msimu uliopita niliwaambia wazi kabisa kwamba Simba mtashinda, mtachukua makombe, ishara yenu, ishara ya kushinda, mtachukua ngao ya jamii Tanga. Walivyochukua Simba, sasa nipuzia. Kaisifu wenyewe, sisi tunajua tumesajili. Mmesajili nini? Imefika mwezi wa 5 kwenye ile mechi ya Simba na Yanga wakaanza kujibamba fai. Yanga tutamchapa. Nyinyi Simba huwezi kumchapa Yanga wakati hujafanyaje? Hujaleta sadaka kwangu. Sadaka ndio signature yenu ya kushinda. Wala shukrani hamjaniambia, na kwa sababu hiyo mnagongwa goli 5. Kwa zile goli 5 za mwaka jana nizitabiri wazi. Na Simba akagongwa goli 5. Sasa msimu huu bado ubabe ni wa Simba. Wacha Yanga wajitambe, washinde si mechi gani, goli 4, goli 5 za kwao. Magoli ni ya kwao, ushindi wa nini? Ushindi ni wa Simba. Naomba niwaambie watu hao wazingatie. Kwanza msimu huu ndio wa mwisho Manara kusimama na Yanga. Sababu Yanga inaenda kupoteza heshima yake. Sasa Manara hivyo na akili hawezi kukaa na timu ambayo imeshapaje imepoteza heshima. Umepata vizuri?
Sawa.
Haya, msemaji wa Yanga Ally Kamwe naye ndio msemaji wa mwisho kuwepo Yanga. Leo tarehe ngapi?
Leo ni mwezi wa 8 tarehe 29.
Tarehe 29 ya mwezi wa 8 2024. Mimi kama nabii lazima nitaje tarehe ili baadaye mseme mchungaji mchongo. La, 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 la. Nisikilizeni. Yanga anabaki Tanzania, Simba anaenda Afrika. Mkubali sawa, mkatae sawa, ila ukweli Yanga atabaki, Simba ataenda.
Unamwona Manara hatobaki klabu ya Yanga kwa sababu tu Yanga itapoteza ubora wake. Na umemtaja Ally Kamwe hapa. Hujataja mtu wa tatu, ulisema una watu watatu.
Nimekutajia watu wawili.
Ally Kamwe na Manara.
Namba 1 Ally Kamwe, namba 2 Manara, namba 3 Yanga.
Watatu Yanga.
Si unaona Yanga? Alafu sasa hivi Yanga ni mgogoro, kumbe Yanga ni kampuni ya mtu. Kwa hiyo mimi niombe jambo la msingi tu kwamba mimi ni mwana Yanga.
Aha.
Kwenye ushabiki wa mpira mimi ni mwana Yanga kabisa.
Ndio.
Kindakindaki. Yaani ukikoa ni Yanga.
Yanga.
Nikipiga chacha ni Yanga. Ninapokuwepo madhabahuni nasimama kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yanga atabaki Tanzania, Simba atakwenda. Na Simba akijua thamani yangu, wakitoa sadaka, Simba wanachukua kombe la Afrika.
Sadaka tu.
Sadaka tu.
Maokoto tu.
Hicho tu. Soma okoto sadaka, soma okoto sadaka. Wakinipa sadaka wanachukua kombe. Wakiendelea kulidharau shauri yao.
Chakula kwao.
Isi mimi na nini? Bora watoe sadaka zao. Ila wasipoenda waniambie mimi ni muongo.
Hujamzungumza Ahmed Ally hapo.
Ahmed Ally hana shida. Hana shida.
Unamwona wapi kimaono? Unamwona wapi msimu huu?
Ahmed Ally ni mtu ambaye muda mwingine mimi nampongeza kwanza.
Ni msemaji ambaye anayejielewa, ambaye hatumii vyombo vya habari eh? Hatumii vyombo vya habari kuwauzi wengine, anatumia vyombo vya habari kutoa elimu na kuelewesha watu wengine, tofauti na Ally Kamwe, huyu mdogo wangu anatumia vyombo vya habari muda mwingine kuondoa heshima ya wengine, na Haji Manara ni vile vile.
Haji Manara vile vile. Lakini sasa kama jinsi ambavyo Yanga Haji Manara ambao mpaka leo hajafunga ndoa, ndivyo ndivyo Yanga inavyoenda kufanyika.
Hajafunga ndoa.
Alifunga ndoa lini? Lini alifunga ndoa?
Kusikiza mtumishi.
Hii mke huyu mkae naye huyu.
Huyu Zailisa.
Alifunga ndoa lini?
Wakubwa jamani, alifunga ndoa lini?
Mnisaidie, alifunga ndoa lini?
Wote tukumbuke. Hebu tukumbushe.
Mimi sina kumbukumbu. Kama alifunga ndoa hongera zake.
Kama hajafunga ndoa.
Ndio Yanga inavyoenda kuwa.
Kwa ili nusura ya Yanga Manara afunge ndoa.
Sipo huko. Sipo huko.
Yanga pata ubingwa atakao leta sadaka ufanye nini?
Mimi na Yanga, unajua Yanga kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wazuri sana kwangu. Wakawa wanatoa sadaka kila wakati. Sadaka zao wametoa mara nyingi sana. Lakini today ninachozungumzia mimi sasa hivi, wasimame tu tukubaliane mimi na wao. Awamu hii Yanga wanabaki, Simba wanakwenda.
Awamu hii.
Awamu hii.
Hata kama Chama imeondoka kina awamu hii ngoma ngumu.
Sikiliza bwana, Chama ni nani?
Ni nani Chama?
Chama ni nani? Nazungumzia maono blaza. Kwenye maono hamna cha Chama, hakuna cha Drogba, hakuna cha nani. Kwenye maono ni maono. Sizungumzii Chama, sizungumzia Aziz Ki, sizungumzii nani, nazungumzia maono.
Zungumzia Msamubeto,
Msamabeto ya usikani wala nazungumzia maono ya kwamba Yanga anabaki, Simba ndo anaenda.
Kwa hiyo Chama Haijalishi Chama yuko wapi na nini. Bwana mtumishi,
Maana Mungu huminua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha pamoja nani?
Kwenye kiti cha enzi.
Na wakuu. Wewe mvua, hebu tulia, mama anafanya interview. Wewe mvua tulia. Tulia. Tulia tena. Tulia. Tena tulia. Tuendelee.
Sisi tunataka ukapumzike, unaona kazi ya Mungu kubwa hii.
Nikapumzike. Asante Sasa la mwisho ni kwamba, la mwisho tuendelee kuiombea nchi yetu, tuipende amani.
Au una la mwisho la kusema?
Na waandishi wa habari, tunaenda kwenye uchaguzi wa askari za mitaa na tunaenda kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2025. Naomba mwe mstari wa mbele. Kama jinsi mvua hivyo ni tii. Si maana mvua ni tii. Simekata? Simekata mvua eh?
Simekata mvua waandishi habari.
Ndio imekata mvua.
Mjue mimi ni nabii. Mimi ni nabii, sauti tu mvua inakata. Kwa basi tusimame katika uzalendo. Tusikubali kutumika kupotosha habari. Na mimi nawaamini nyinyi vyombo vya kimtandao mnatoaga habari za kweli za uhakika. Naomba msimame hapo hapo. Sawa jamani?
Amina, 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 amina.